Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, leo tutajifunza kuhusu Mama Maria Malkia wa Mitume. Mama Maria Malkia wa Mitume. Fundisho hili wakati mwingine linakuwa lina utata. Mtu atauliza, kwa nini tuseme Mama Maria Malkia wa Mitume? Nani alimpa cheo hiki? Nani alimpa mamlaka haya? Hilo ni swali ambalo tunaulizwa na ndugu zetu wa Protestanti na ndugu zetu ambao sio Wakatoliki. Lakini jibu la swali hili na msingi wa swali hili upo katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 25 mpaka wa 27. Wakati Yesu alipokuwa pale msalabani, nitasoma kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 25 hadi wa 27. Anasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la umbu la mamaye, Mariamu na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mama Maria alikabidhiwa kwetu kwa Yohane, Mtume Yohane, kama mama yetu. Na mwinjili Yohane ameandika vizuri sana, ameandika mwanafunzi yule. Kiteolojia kuandika jina lake, lakini ina maana kubwa sana kiteolojia. Maana yake ni nini? Maana yake mwanafunzi yule ni wewe, unaweza kuwa wewe, anaweza kuwa yule anayemwamini Kristo, ni mtu yoyote, na ni mfuasi yoyote wa Kristo, na ni mtume yoyote wa Kristo. Ndio maana ameandika mwanafunzi yule. Ina maana pale wewe unaweka jina lako, kama unampenda Kristo unaweka jina lako, kama ni mfuasi wa Kristo unaweka jina lako. Ndio maana kuandika jina lake, ameandika mwanafunzi yule, kwamba yeyote anaweza kusimama mahali pale. Tunaona anamkabidhi Yohana na anamwambia kwanza anamkabidhi Yohana, lakini vile vile anamwambia mama yake, tazama mwanao. Haya ni mamlaka ambayo Yesu anamwambia mama yake kwamba wewe ni mama wa wote wanaofuata Kristo. Na tunaona katika kitabu cha Ufunuo vile vile sura ya 12 mstari wa 17, wakati shetani anafanya uadui na lile joka linataka kummeza mama na mtoto, baada ya mtoto kunyakuliwa kwenda mbinguni na mama Maria kukingwa, tunaona shetani anawafata wale ambao wanamwamini Kristo, anapigana nao vita. Sasa Mama Maria ni mama wa wote waliokombolewa, ni mama wa wote wanaompenda Kristo. Kwa tunaona kwamba mama huyu ni malkia wa mitume, kwa maana kwamba yeye ni mama wa wote wanaompenda Kristo na wanaomtumikia Kristo. Lakini Mama Maria tunamuona siku ya Pentekoste alikuwa pamoja na mitume, wakati Roho Mtakatifu anawashukia mitume, Mama Maria alikuwepo, alikuwa anasali nao pamoja na anawafundisha namna ya kusali. Lakini tunamuona Mama Maria tena katika Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, wakati wamealikwa Yesu na wanafunzi wake wamealikwa katika harusi ya Kana, yeye Mama Maria alikuwepo. Na walipotindikiwa divai, Mama Maria akamuomba Yesu awasaidie. Yesu akamwambia, mama, una nini na mimi nawe sahihi? Lakini Mama Maria aliwafata akawaambia wafuasi wa Kristo, lolote atakalowaambia fanyeni. Na tunaona muujiza mkubwa uliofanyika kwamba divai aliyobadilisha Kristo ilikuwa mziki mzito, ina maana mwanzo mpaka mwisho ilikuwa na ladha nzuri na iliweza kuwafurahisha na kuwachangamsha. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mama Maria anatusaidia katika mahitaji yetu ya kimwili, sio ya kiroho tu, hata ya kimwili penye shida. Lakini tunamuona Mama Maria kwamba yeye aliwafundisha mitume, alikuwa na mitume. Na katika kitabu cha City of God ambacho kimeandikwa na Maria wa Agreda, amemweleza Mama Maria kwamba wakati anaishi na mitume, alikuwa na mitume, aliweza kuwashonea kila mtu kanzu, na aliwashonea kila mtu kanzu ambapo alikwenda kuhubiri Injili sehemu mbalimbali. Na inasimuliwa kwamba katika Mama Maria kuwashonea kanzu alisaidiwa na malaika.
Na Mama Maria vile vile wakati Yesu amekufa msalabani alikabidhiwa taji la, aliposhushwa Yesu msalabani akawekwa miguuni kwa Mama Maria. Mama Maria alilichukua lile taji la miiba, alilitoa kichwani kwa Yesu akalihifadhi. Na taji hili la miiba, Mama Maria baadaye alikuwa anatoa miiba miwili miwili anawagawia. Lakini kumbuka kwamba wanafunzi wa Yesu na wafuasi na mitume waliongezeka, achilia wale 12, lakini waliongezeka wakafika zaidi ya 72. Na aliwagawia kila mtu mwiba mmoja mmoja, wengine akawapa miiba miwili kwa kwenda kwa ajili ya kuhubiri. Na Mama Maria aliwafundisha kusali. Na katika sala ambayo tunaisali kanisani ni kanuni ya mitume, inaitwa kanuni ya mitume ya Nisea. Katika mkutano wa Nisea hii kanuni ilipitishwa ile na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia. Hii kanuni ya mitume unayoisikia tunaisali kanisani inaitwa Nicene Creed au kanuni ya mitume ya Kinisea. Asili yake na mwanzo wake, ndugu mtazamaji au msikilizaji, ilianzia kwa Mama Maria. Mama Maria aliangazwa na Roho Mtakatifu kuhusu kanuni ya mitume. Wakati ule mitume walikuwa wanahubiri Injili popote duniani. Kwa Mama Maria akaona hawa lazima wawe na kitu kimoja kinachounganisha, kitu kimoja ambacho kitu hicho ilikuwa ni kanuni ya mitume ambayo tunaisadiki mpaka leo. Kanuni hii ya mitume ilikuja kuwa approved au kuwekwa rasmi katika mkutano wa Nisea ambapo tunaitumia mpaka sasa hivi, lakini asili yake ilianza kwa Mama Maria. Na Mama Maria baada ya kupata wazo hili aliwakusanya mitume na alienda kumuomba Petro. Wakaitisha mikutano na Petro na mitume wote, akamwambia wazo hili. Petro akalikubali. Na walipokusanyika kila mtu alikuwa anasema, mmoja alisema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, mwingine akasema Muumba wa mbingu na dunia, mwingine akasema aliyezaliwa kwa uwezo, aliyezaliwa na Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakaendelea kila mtu akasema kitu chake, lakini Mama Maria ndio alikuwa wa mwisho ambaye alisema yote kanuni ya imani. Wakati ule baadaye watu walichanganya mafundisho. Kwa mfano, kanuni hii ikaja kuimarishwa wakati kulikuwa kuna heresi, yaani kulikuwa kuna mafundisho potofu kwamba Yesu si Mungu. Lakini ukiangalia katika kanuni ya mitume ilimaanisha fundisho hili na kuondoa ule mkanganyiko wa kusema kwamba Yesu si Mungu. Ukisali ile kanuni ya mitume inasema mwanga kwa mwanga, Mungu aliyetoka mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyeumbwa bila, aliyezaliwa bila kuumbwa. Kwa hiyo unaona kwamba kanuni hii ya mitume imeweka msingi imara ambao unaonyesha kwamba Kristo ni Mungu na ni nafsi ya pili ya Mungu. Amesema mwanga kwa mwanga, aliyezaliwa bila kuumbwa. Maana yake Kristo hakuumbwa, yeye alikuwepo toka asili. Kwa hiyo unaona kwamba hii kanuni ya mitume ilianza kwa Mama Maria. Watu tunasema ni mama wa mitume kwa sababu hii kanuni ndio alianzisha, ikaja kuimarishwa na mitume hasa katika mkutano wa Nisea ambapo waliimarisha hii kanuni ya mitume mpaka sasa hivi tunaisali. Ni kanuni ya msingi sana hii, kanuni ya msingi sana. Na ukisoma kanuni hii unaona kwamba msingi wa kanisa Katoliki umesimama katika kanuni ile ya mitume. Ni kanuni ambayo inalikiri kanisa, na kanisa lilikuwa ni moja, kanisa la mitume. Baada ya karne ya 5 na kuendelea ndio kanisa walianza kuparaganyika na kuingiza mambo mengine. Lakini asili ya kanisa ni mitume 12 ambao walichaguliwa na Kristo. Na Agano Jipya liliandikwa na mitume. Yaani watu waliandika Agano Jipya na mitume baada ya miaka 30 baada ya mitume kuanza Agano Jipya limeanza kuandikwa miaka 30 baada ya Kristo kufa, wakati mitume walikuwa wanasambaa. Kwa hiyo wakawa wanaandika yale masimulizi, mapokeo, wakawa wanaandika ili watu wasije wakasahau. Kwa hiyo unaona kwamba kanisa ndio limeandika Biblia, likaandika ile Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yalikuwa ni maongozi ya Mama Maria. Na Mama Maria ni misionari wa kwanza, kwa maana kwamba yeye ndio alikuwa kwanza kumpokea Kristo katika moyo wake na katika tumbo lake. Lakini vile vile tunamwona Mama Maria akukaa na Kristo katika moyo wake, alikwenda kwa Elizabeti, alikwenda kumtembelea Elizabeti. Tunaisoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 45, ambapo Mama Maria alikwenda kumtembelea Elizabeti. Na alipokwenda kumtembelea Elizabeti, pale pale Elizabeti alisema kwamba imekuwaje mama wa Mungu kunitembelea mimi nisiyestahili? Na alikaa kwa Elizabeti kwa miezi mitatu. Kwa hiyo Mama Maria anatufundisha na aliwafundisha mitume kwamba unapokuwa na Kristo, unapokuwa na neno jema, si la kwako, ni la watu wengine. Nenda kalieneze kwa watu wengine waweze kumfahamu Kristo na kumtambua. Lakini tunamuona mama huyu vile vile katika Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 5 anawaambia katika harusi ya Kana, lolote atakalowaambia fanyeni. Mama Maria anatufundisha kumtii Kristo. Anatuambia lolote analotuambia Kristo lazima tulifanye, kwa sababu Kristo ni Mungu, Kristo ni mfalme wa utukufu.
Kwa hiyo Mama Maria kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamtii Kristo, kwa sababu yeye ni mfano wa utii. Yeye ni Eva mpya. Eva wa kwanza alikosa utii, alimtii shetani, lakini Mama Maria tunamwona anamtii malaika. Wakati malaika anakuja akamwambia, wewe utamzaa Kristo, alisema itakuwaje wakati mimi ni bikira? Malaika akamwambia, Roho wa Mungu aliye juu atakushukia. Akasema, ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Tunaposali ni malaika wa Bwana ni sala kubwa, kwa sababu wakati Maria aliposema yes, au tunasema fiat, ndimi mtumishi wa Bwana, mbingu zilifunguka, incarnation ikatokea. Ina maana umwilisho ulifanyika pale pale, umwilisho ulifanyika. Tunaambiwa katika Injili ya Luka kwamba alivuviwa na Roho Mtakatifu, kivuli cha aliye juu kilimvuvia juu yake. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa utii wa Mama Maria mbingu zilifunguka. Mama Maria aliposema ndio, alifungua mbingu, alifungua mbingu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mama Maria katika mpango wa ukombozi Mungu amemweka mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tunasema ni malkia wa mitume kwa sababu yeye katika kusema ndio, basi alitufanya sisi tuweze kukubalika kwa Mungu, alitufanya sisi tuweze, Kristo aweze kutujia. Kama anavyosema Mtakatifu Agustino, anasema Mungu alimleta Kristo kupitia Mama Maria ili sisi tuliopo duniani tumpokee kupitia Mama Maria. Kwa hiyo tumempokea Kristo kupitia Mama Maria, ambapo Kristo alizaliwa katika mama huyu mkingiwa dhambi ya asili. Na tunaona Mama Maria anamsifu Mungu katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 46 mpaka 55, anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemshangilia Mungu Mwokozi wangu. Na katika swala hili mtu anaweza kauliza, Mama Maria alikingiwa dhambi asili, je, asingekombolewa? Si kweli. Mama Maria alikombolewa kama tulivyokombolewa. Labda hapa naweza kueleza vizuri. Mfano, kuna mtu anakwenda mji mmoja. Katika mji huo kuna njia mbili. Njia ya kwanza ina majambazi na njia ya pili haina majambazi. Sasa Mungu, mtu wa kwanza akaenda njia ya kwanza akapigwa na majambazi lakini akaokolewa. Lakini mtu wa njia ya pili badala ya kupita ile njia akamwambia hii njia hii usipite, pita njia hii, na akafika. Wote wakafika, wote wawili. Kwa teolojia ni kwamba wote wamekombolewa. Kwa maana rahisi ni kwamba Mama Maria amekombolewa kwa kupitia kukingiwa dhambi asili. Unaona, ndio anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inamshangilia Mungu Mwokozi wangu. Kwa hiyo Mama Maria anamkiri Kristo kama Mwokozi wake, kama alivyo Mwokozi wetu. Na mama huyu ni mama wa mitume kwa sababu Mama Maria tunamuona karne ya kwanza alikuwa anawasaidia mitume, na kabla Mama Maria hajaenda mbinguni au hajapalizwa mbinguni, aliwakusanya mitume wote, na alipokuwa kitandani amelala, alikaa akaomba mitume wambariki. Alimuomba Petro akambariki na mitume wengine wakambariki. Mama huyu alikuwa mnyenyekevu, unaona kwamba paka ameomba baraka ya mitume, na walisali na mitume na akawafariji mitume. Lakini Yesu alimtokea kabla Mama Maria hajaondoka, akamwambia, mama, unataka kufa kifo kipi? Nikuchukue mzima mzima, nikuchukue mwili na roho? Mama Maria kwa unyenyekevu alimwambia, nataka nife kama ulivyokufa wewe. Alikuwa mnyenyekevu sana mama huyu. Na Yesu alimchukua mapema ili aendeleze mission yake. Tunasema aendeleze mission yake. Mama Maria alikwenda wakati ule, karne ile, wakati Mama Maria bado anakaribia kuondoka, mitume waliteswa sana. Na tunaona mitume karibu wote walikufa, wote waliuawa kasoro Yohana. Lakini wote walikufa kifo cha shahidi. Na kama nilivyosema, kabla mitume hawajaondoka, Mama Maria aliwagawia taji la miiba alilokuwa nalo, alikata miiba moja moja akawapa mitume wote, wakaenda nalo na iliwasaidia. Na hata mitume wengine katika maandisho yao kabla hawajafa walikuwa wanamuona Mama Maria akiwapa nguvu kabla hawajauawa. Kwa hiyo Mama Maria ni mama wa mitume na anawapa nguvu, na mpaka sasa hivi anatusaidia. Ni mama wa kanisa, kwa maana kwamba yeye alipo Roho Mtakatifu yupo, yeye alipo Mungu yupo. Na Mama Maria tunamuona bado anatokea matokeo mbalimbali. Labda tukio moja maarufu ni tukio la Fatima ambalo Mama Maria aliwatokea watoto watatu wa Fatima, Lucia, Francis na Jacinta, tukio ambalo limekuwa approved na kanisa. Lakini tunamuona Guadalupe aliwatokea kule kule. Na katika matukio yote Mama Maria anatuhimiza kusali, anatuhimiza kumpenda mwanaye. Anasema kwamba watu wakijua eternity, umilele ni kitu gani, basi wangesali na kuacha dhambi. Kwa hiyo mama huyu ni mama wa mitume, ni mwombezi wa mapadri, msimamizi wa mapadri, msimamizi wa maaskofu, msimamizi wa Baba Mtakatifu. Tunamuona Baba Mtakatifu Yohane wa Pili alikuwa anampenda sana Mama Maria, Na katika upendo wake aliongeza mafungu katika rozari, mafungu ya furaha, sorry, mafungu ya mwanga. Haya yaliongezwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kwamba kwa hiyo rozari ni sala ya kanisa ambayo mama yetu ni malkia wa mitume. Sio malkia wa mitume tu, lakini ni mama wa wote wanaomwamini Kristo, mama wa waliokombolewa. Kwa hiyo siku ya leo tumuombe Mama Maria, na Mama Maria ni mwombezi wa mapadri. Tumuombe aombee mapadri wetu, awasaidie mapadri wetu, awape nguvu, kwa sababu anavyosema Mtakatifu Teresia wa Avila, sorry, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu anasema kwa kila padri kuna shetani anayetaka kumwangusha. Lakini kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuombea mapadri na kuwapa moyo. Unapomcheka padri unamcheka Kristo, unapomsema padri unamsema Kristo, unapomlaani padri unamlaani Kristo. Kwa wewe kama wajibu wako ni kumwombea padri yoyote na watumishi wote ambao wanamtangaza Kristo. Ndio kazi yetu sisi wa Kristo, sio kuwasema vibaya wala si kuwacheka wala si kuwadharau. Na watawa wote ambao wako chini ya Mama Maria ambaye ni mwombezi wetu na mwombezi wa watakatifu wote, lakini hasa mitume, kwa sababu mitume ndio waliosimamisha kanisa. Maana Yesu amesema nitalijenga kanisa langu ambalo litashinda kuzimu, halitashindwa na shetani, kwa maana kwamba kanisa hili litakuwa milele na milele, ni kanisa la ushindi. Tumsifu Yesu Kristu. Na bila kusahau kwamba kanisa liko sehemu tatu. Kuna kanisa la wasafiri ambao ni sisi, kuna kanisa ambao la washindi walio mbinguni, na kanisa la marehemu toharani. Tunamwona Mama Maria mara nyingi tunasali, E Maria uwakumbuke marehemu wote. Mama Maria mara nyingi anakwenda kuziokoa roho zilizo toharani na kuzipeleka mbinguni. Lakini vile vile Mama Maria ameahidi kwamba watakaosali rozari watakuwa na furaha kubwa mbinguni. Kwa hiyo mama huyu tunaweza tukisali rozari tunaona mafungu ya siri ya kanisa pale. Kwa mfano mafungu ya uchungu, tunamuona Yesu alivyosulubiwa kwa ajili yetu. Tukisoma mafungu ya utukufu tunamuona Yesu alivyofufuka, alivyoshinda mauti. Tukisoma mafungu ya mwanga tunaona Yesu mwinjili alivyoinjilisha. Tukisoma mafungu ya furaha tunamuona Mama Maria anapashwa habari na mambo mengine. Kwa hiyo unaweza kuona rozari inaonyesha picha halisi ya imani yetu ya Kanisa Katoliki, mafumbo matakatifu ambapo ukiyatafakari katika rozari. Kwa hiyo unaposali rozari, usisali rozari kama kasuku, sali rozari kwa kutafakari, kwa sababu rozari ni maandiko matakatifu, ni maisha ya Yesu. Tunamwona ni maisha ya Yesu akiinjili, maisha ya Yesu akisulubiwa, maisha ya Yesu katika utukufu. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Malkia Mama Maria, Malkia wa Mitume, utuombee. Mama Maria, Malkia wa Mitume, utuombee. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristu.